Kwingineko ni kwamba Bunge la Taifa limepitisha mswada wa fedha mwaka 2026 ambao sasa unasubiri kuwasilishwa kwa rais ili autie saini kuwa sheria. Wabunge 122 walipiga kura kuunga mkono mswada huo huku 40 wakiupinga. Hata hivyo, mswada huo ulipitishwa baada ya vipengee kadhaa kufanyiwa marekebisho yaliyopendekezwa na kamati ya Bunge la Taifa kuhusu fedha na mipango ya taifa. Marekebisho hayo yalijumuisha kuondolewa au kurekebishwa kwa mapendekezo ya ushuru yaliyopingwa na wafanyabiashara, makundi ya kijamii na wananchi. Serikali imesisitiza kuwa mswada huo unalenga kuimarisha ukusanyaji wa mapato huku ikiepuka ushuru utakaosababisha kuongezeka kwa gharama ya maisha. Kupitishwa kwa mswada huo kunajiri baada ya wiki kadhaa za mijadala mikali bungeni, wabunge wakimulika mikakati ya ushuru na mapato iliyopendekezwa na serikali.
The results of the vote are as follows. On the third reading to the finance bill, the ayes, electronic vote 103, manual vote 19, total 122. The nays, electronic vote 36, manual vote 4, total 40. Order. Abstentions nil. So the results, the ayes have it.